نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo ni siku kwa mujibu wa ratiba yetu tunasoma tauhid. Katika darasa iliyopita ilikuwa tuko mlango wa tatu, faslu ya tatu, shirku tawakkul. Katika darsa mbili zilizopita tulielewa maana ya tawakkul. Tawakkul ni nini? Tukasema ilmu alqalbi bikifayati rabbi lilabdi. Tawakkul ni moyo wa mja uelewe kwamba Allah jalla waala peke yake anamtosha mja wake. Lakini vile vile tukafahamu kwamba at-tawakkul ni aina miongoni mwa ibada zilizokuwa tukufu kabisa, na kwa hiyo haitakiwi akakusudiwa kwa ibada hiyo ila Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini tukajifunza vile vile kwamba at-tawakkul min abrazi sifati almu'min, kutawakkal kwa Allah ndiyo sifa iliyo dhahiri kwa mu'min, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia tawakkul ni sharti ya Uislamu na tawakkul vile vile ni sharti ya iman. Lakini pia mwisho tukawa tumejifunza kwamba kule kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala la yunafi as-sa'yu fil asbab, hakupingani na mtu kufanya sababu za kulifikia jambo lake. Yaani kumtegemea Allah sio kukaa ukabweteka unasema mimi nimemtegemea Allah. Hapana. Tawakkuli ya kweli ni kufanya sababu zile ambazo ni za kisheria. Na leo insha Allah darsa yetu tutaanza kipengele kingine, at-tawakkulu ala ghairi llah, kumtegemea au kuvitegemea visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naudu fanaqul amma at-tawakkulu ala ghairi llahi ta'ala, baada ya kuwa tumeona at-tawakkulu ala Allah kwamba ni ibada, nini maana yake, lakini kutawakali kwa Allah hakupingani na mtu kufanya sababu. Tuangalie sasa upande wa pili, maana yake sasa tumeona tauhid, sasa tuone shirki. Vipi inakuwa shirki katika tawakkul? Sawa sawa. Amma tawakkulu ala ghairi llahi ta'ala, ama kule kumtegemea asiyekuwa Allah, au unaweza ukasema kuvitegemea visivyokuwa Allah, fahuwa qismani, jambo hili linagawanyika katika mafungu mawili au katika vigawanyo viwili. Swala hili la mtu kumtegemea asiyekuwa Allah liko namna mbili. Namna ya kwanza inaweza ikawa ni shirki kubwa, na namna ya pili inaweza ikawa ni shirki ndogo, lakini yote kwa ujumla ni shirki. Kwa hiyo kama umeelewa haya yaliyopita, hiyo ndiyo tawakuli ya kweli, hiyo ndiyo kumtegemea Allah kikweli, kwa sababu tumeanza tukaarifisha maana yake, lakini pili tukataja kwamba tawakkuli ni ibada, na kama ni ibada na sisi tunaamini ibada zote ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Lakini tatu, tukawa tumefahamu kwamba kumtegemea Allah ndiyo sifa ya muumini na ndiyo sifa ya Muislamu. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Lakini vile vile Allah akajalia pia fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Kwa hiyo akajalia kumtegemea yeye peke yake ndiyo ishara ya Uislamu wa mtu, kama ambavyo ndiyo sifa ya iman ya mtu.
Sasa huko tulimaliza, leo tunatazama vipi tawakkuli inaweza ikawa ni shirki, au kwa maana nyingine ni mambo yapi ambayo mtu anapokuwa ameyafanya katika mlango huu wa tawakkul anazingatiwa kamshirikisha Allah. Ndio akasema amma tawakkulu ala ghairi llahi ta'ala, ama kumtegemea au kuvitegemea visivyokuwa Allah, fahuwa qismani, jambo hili lina vigawanyo viwili. Al-awwal, kigawanyo cha kwanza, at-tawakkulu fil umuri allati, ni kutawakali katika mambo ambayo la yaqdiru alaiha illa Allah. Tunakubaliana sote kwamba mambo hayo hakuna anayeyaweza isipokuwa nani? Allah. Sasa katika mambo kama hayo ikitokea mwanadamu akamtegemea asiyekuwa Allah, huyu kamshirikisha Allah. Tukisimama kwanza hapo, kuna mambo ambayo kwa kawaida yako kwenye utendaji wa Allah peke yake. Sasa ikatokea tunamuona mtu katika mambo hayo anamtegemea asiyekuwa Allah au anakitegemea kitu kisichokuwa Allah. Na ili twende sambamba tuweze kuelewa vizuri, daima hudhurisha nini maana ya tawakkul. Al-i'timad, kutegemea. Tawakkul ni kutegemea. Na Allah ametuambia wa 'ala Allahi fatawakkalu, kwa Allah peke yake tegemeeni, in kuntum mu'minin. Sasa wewe au inatokea tunamuona mtu anacho kingine au anaye mwingine asiyekuwa Allah anamtegemea, ndio hapa tunasema huyu ameshiriki, amemshirikisha Allah shirku tawakkuli, shirki katika masala ya tawakkuli. Sisi tunaenda sambamba. Tayeb. Sasa atawakkulu ala ghairi Allah, kumtegemea asiyekuwa Allah kunagawanyika namna mbili. Namna ya kwanza ni kutegemea katika mambo ambayo la yaqdiru alaiha illa Allah, hakuna anayeyaweza ila Allah peke yake. Nani anaweza kutupa mfano? Na mifano ni mingi, walillahi alhamdu. Naam,
Kama tulivyozungumza katika darsa iliyopita, kutegemea asiyekuwa Allah au kutegemea katika vitu visivyokuwa Allah.
ndio, ndio,
Kwa mfano, mtu ana elimu yake, CV yake, anaomba kazi, tegemea CV au anamtegemea wanaita godfather, mtu ampe kazi,
sawa sawa, asante, asante. Kwamba mimi bwana ninaye mtu ambaye ana jina kubwa, kwa uwepo wake mi siwezi kufeli katika mambo yangu, au kwa shahada hizi nilizonazo siwezi nikakosa kazi. Kwa hiyo huyu i'tamada ala shahada, ameitegemea shahada yake, akaondoa uwezo wa Allah hapo, kwamba hapa kwa vyovyote siwezi kukosa. Kwa hiyo hayo ambayo yako nje ya uwezo wa kiumbe, ikitokea mtu amemtegemea asiyekuwa Allah katika mambo kama hayo, huyo amemshirikisha Allah shirki kubwa. Kuna mifano imepigwa hapa na pengine tunaweza tukapata mifano mingine. Nasema katawakkuli ala al-amwati, kama vile mtu kutegemea wafu. Yani inakuwaje? Nani anaweza akatusaidia kama mfano huu umeeleweka? Kumtegemea asiyekuwa Allah, yani mambo yako na mipango yako wewe umetegemea, lakini umetegemea kwa asiyekuwa Allah, kama vile kutegemea wafu. Naam,
kama kutegemea katika makaburi ya mashairi.
asante. Mfano mtu imani yake ameifungamanisha na walii, kwamba huyu ni walii wa Mwenyezi Mungu au huyu ni sharifu, lakini alikwisha fishwa. Kwa hiyo mtu anaamini ukienda kwenye kaburi la sharifu ukaeleza mambo yako, bila shaka unafanikiwa. Ametawakali kwa nani? Kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah anasemaje? Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, kwa Allah peke yake tegemeeni ikiwa ninyi ni waumini kweli. Asante. Sawa. Sasa huyu i'tamada ala al-amwat, huu ni mfano wa kwanza. Lakini mfano wa pili akasema walghaibin. Alghaib ni asiye kuwepo. Mfano mtu kapatwa jambo, sawa, na hii sana inaingia katika mlango wa istighatha. Istighatha ni kuomba uokozi wakati unapokuwa umefikwa na matatizo. Mfano, unaonaje mtu labda yuko kwenye chombo baharini au ziwani, kikaja kimbunga kikali ambacho mtu anaona hapa hatuna salama, tunakwenda kuangamia. Katika hali kama hii inatarajiwa mtu mwenye iman amuelekee Allah. Sawa sawa, ya Allah tuokoe, kwa sababu tunamuomba ambaye anatusikia na ana uwezo na hicho tunachomuomba, ndivyo sivyo? Lakini unaonaje wakati ule mtu akanadi kumuita walii fulani, sharifu fulani, au akamuita mama yake au baba yake ambaye hayupo pale? Maana yake huyu anaamini kwamba huyu ninayemuita ana nguvu ya kuweza kuniokoa katika hili. Hapa tayari bila shaka amefungua mlango katika milango ya shirki. Kwa nini? Kwa sababu anamuomba kiumbe katika mambo ambayo hana uwezo nayo isipokuwa nani? Allah Jalla wa Ala. Nadhani hili linaeleweka vizuri. Lakini kuna watu inawezekana mfano huu ukawa uko mbali kidogo na vichwa na uelewa wa baadhi yetu, lakini kuna watu maisha yao yako hivyo, yanapomfika ya kumfika anafikiria wa kumsaidia ni kiumbe mwenzie. Mfano Rafidha, wao wanaambiwa kabisa litakapokufika jambo la kukufika mwite Ali, sawa, kwa jambo lolote atakusikia na atakuokoa. Lakini hii ni jambo anayeliweza ni nani? Allah peke yake. Na kwa mfano kama huu, kama mtauzingatia vizuri, ndiyo maana maulama wa aqida wana maneno yao, wanasema washirikina wa zamani wana nafuu kuliko washirikina wa sasa. Yaani vipi? Kwa sababu washirikina wa zamani Allah ameturekodia katika Qur'ani, anasema fa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ddin, wanapopanda katika vyombo vya baharini, bahari ikachafuka, yakawafika ya kuwafika, da'u Allah, wao wanamuomba nani? Allah. Tena mukhlisina lahu ddin, wanamuomba kwa ikhlasi, wakijua kwamba yeye peke yake ndo anaweza hapa. Tatizo lao ni moja tu, falamma najahum ila albar idha hum yushrikun. Wakishasalimishwa wakafika bara au nchi kavu, wanarudi kule kule kumshirikisha Allah. Lakini washirikina wa sasa wanamshirikisha Allah wakati wa shida na wakati wa raha, bali wakati wa shida ndio wanapotea zaidi. Lakini wale wa zamani wao walikuwa wanajua kabisa hapa ni nguvu ya Allah peke yake ndo anaweza. Lakini wa sasa hawajui hata hilo. Ndio wakasema washirikina wa zamani wana nafuu, japo kuwa shirki haina shirki, hakuna shirki yenye nafuu, lakini ni mimbabil muqarana, yani kuonyesha utofauti kwamba bora huyu wakati wa matatizo amekumbuka kwamba yuko Allah, lakini kuna huyu yeye wakati wa shida ni mshirikina na wakati wa raha ni mshirikina vile vile. Sasa asema kutawakkal, kama tulivyoelewa kwamba kutawakkal maana yake tafwidhul amr, kuyakabidhi mambo yako. Sasa mtu akitawakali kwa maiti, maanake mambo yake amemkabidhi yule maiti anayemuita, awe ni walii, awe ni sharifu, awe ni nani, ndio kamkabidhi mambo yake. Walghaibin, na wasiokuwepo.
Kuna maneno tumeyazoea kuyasikia, mtu anapofikwa na jambo la ghafla utasikia mama. Ndugu zangu, eleweni hii sauti katika lugha ya sheria inaitwa istighatha, nidaul mustaghith, ni wito wa yule mwenye kutaka kuokolewa. Sasa tuulizane, huyu mama ana uwezo wa kukuokoa hapa unapomuita? Lakini kuna wengine huona kama vile ni Kiislamu, utasikia mtume simama, ndivyo sivyo? Sasa huyu mtume aje kukuokoa? Hana uwezo wa kukuokoa. Mwingine anaona yuko Kiislamu zaidi, utasikia ya Rasulallah, yani amestaajabu, ya Rasulallah. Hii ya ni harfu nida, ni wito, ni istighatha. Manake hapa kuna maneno mahdhufu, takdiruhu aghithni ya Rasulallah. Tukiyakamilisha hayo maneno yanakuwa hivi, ya Rasulallahi aghithni. Shirki hii, ewe mtume wa Allah niokoe, ana uwezo wa kukuokoa? Ewe mama yangu niokoe, hana uwezo. Japo we hutosema niokoe, lakini ndiyo mafuhumu yake, kwa sababu unapopaza sauti na kuita wakati umeshikika, manake unataka nini? Uokozi na usaidizi, ndivyo sivyo? Kwa hiyo ndiyo tukaelekezwa sasa, Muislamu unapostaajabu kuna maneno sahihi ya kusema. Tunasemaje jamani tukistaajabu? Subhanallah, manake tunamtukuza Allah, lakini sio mama au mtume. Sasa haya ni mambo yanaweza yakaonekana ni mambo madogo sana, lakini ni mambo yanagusa akida, itikadi. Kwa hiyo wewe umeuambia moyo wako na akili zako kwamba hawa unaowataja na kuwaita ndio uokozi wako. Hapa hayupo Allah tabaraka wa taala. Hatari ndipo inapoijia hapo. Asema katawakuli ala al-amwati, kama mtu kutegemea akategemea maiti, walghaibina, na wasiokuwepo, wa nahwihim, na mfano wao, min at-tawaghit. At-tawaghit ni jamu ya tawaghut. Tawaghut ni nani? Wameiarifisha wanawazuoni wakasema kullu ma ubida min duni llahi wa huwa radin. Tawaghut ni kila kinachoabudiwa kinyume na Allah au kila anayeabudiwa kinyume na Allah hali ya kuwa ameridhia ibada hiyo, anaitwa tawaghut. Sasa ikawa mtu ametawakali kwa viumbe fi tahqiqi nasri, ametegemea viumbe ili vimpatie nusra, ushindi, ni nusuru, au walhifdhi, au kupewa ulinzi, au rizqi, au kupewa rizqi, au shafaa, au akavitegemea hivi tulivyovitaja kupewa, kutegemea kupata uombezi. Hukumu ya vitu hivi vyote, fahadha shirkun akbar. Mtu kufanya mambo kama haya anakuwa amemshirikisha Allah shirki kubwa. Sasa ni waulize, je, hawapo Waislamu ambao pindi riziki zao zinapojifunga wanakwenda kwenye makaburi ya watu fulani kuomba? Hii ni shirki kubwa, maanake ni shirkun fi tawakkul. Huyu hakumtegemea Allah, amemtegemea kiumbe. Na hizi ni shirki zilikuwepo tangu zamani. Wako ambao mambo yao yakijifunga, labda ya riziki, labda amepata maradhi, labda hivi, labda mitihani, kukosa kazi na nini, mitihani katika mitihani ya dunia, badala ya kurejea kwa Allah huenda kwenye makaburi ya wazee wao kuomba, huenda kwenye makaburi ya wale wanaoitakidiwa ni masharifu kuomba. Jamani, kuomba ni ibada, dua ni ibada. Na wakiambiwa shubha, angalia iliyopo, mtu kama huyu unapomwambia hii ni shirki, uliza shirki vipi?
Kuomba kwenye kaburi, nasema maana abuduhum, sisi hatuwaombi, nyinyi hamjui tu, tatizo lenu nyinyi hamuelewi. Sisi hatuombi pale, hatumuombi huko kwa sababu eti tunaamini atatupa. La, hawa ni mabwana wakubwa, tunapitia kwao tawasul, tunapita kwao kwa heshima zao na jaha zao na vyeo vyao kwa Allah, watuwakilishe kwa nani? Kwa Allah. Kwani Allah amekwambia umwekee wakili? Huyu ni kiumbe mwenzio. Kweli wewe unaitakidi utukufu wake, lakini anayejua uchamungu wa mtu ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa nini basi wewe umejidunisha? Kwa nini unajidunisha na kuona kwamba mimi Allah hawezi kunisikiliza ila kwa kupitia fulani? Wali ni nani? Sio kila anayeitwa wali ni wali wa Mungu. La. Allah jalla wa ala anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Alafu akataja mbele yake vigezo vyao, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Sifa ngapi? Al-iman wattaqwa. Sasa kuna watu huitakidiwa ni mawalii, hata swala hawaswali. Huu ni walii. Sasa huu cha Mungu hatari kuswala unakujaje? Yaani ni mcha Mungu lakini kasoro yake haswali tu. Mcha Mungu wa wapi? Wengine huitakidiwa ni wacha Mungu lakini ni washirikina, ni watu wa shirki. Takidiwa ni walii. Yaani ile shirki na mambo anayoyafanya zinabadilishiwa majina. Haiitwi ushirikina, inaitwa hizi haya ni makarama. Huyu bwana ana karama, huyu ni wali wa Mungu, kwa hiyo ana karama. Karamatul auliya. Sasa haya mambo kama watu hawayajui na kuweza kuyabaini, ni vyepesi sana kuingia katika mlango wa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuomba ulinzi, kuomba riziki, kuomba shafaa, hivi vitu vyote viko ndani ya utendaji na uwezo wa Allah peke yake. Aina ya pili ya tawassul, afwan, ya tawakkul, at-tawakkulu fil asbabi dhahira. Kwa hiyo hii aina ya kwanza tuliyoitaja, kama mtu atafanya mambo kama hayo akamtegemea kiumbe katika mambo ya kupewa ulinzi, kupewa nusra, kupewa riziki, kupewa shafaa, kuokolewa, akamuitakidi kiumbe anaweza kufanya hayo, huyu amemshirikisha Allah shirki kubwa. Na shirki kubwa inamtoa mtu katika Uislamu. Na kama mtu atakufa na shirki kama hii, Allah amekwisha pitisha, huyu ni mtu wa motoni milele kama atakufa bila kufanya tauba. Allah tabaraka wa taala anasema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehi kabisa dhambi ya kumshirikisha. Wa yaghfiru ma duna dhalik, anasamehe madhambi yaliyo chini ya dhambi ya shirki au kinyume na shirki, liman yasha, kwa mtakaye. Maana yake ulama wakasema atakapokufa mtu bila kutubia, yani ilitokea mtu akamshirikisha Allah shirki kubwa na hata shirki ndogo, lakini akafa bila kutubia, huyu ndio anaingia kwenye hukumu hii. Lakini kama alitubia, ataibu minadhambi kaman la dhamba lahu, mwenye kutubia kikweli kweli akayacha madhambi huwa anakuwa ni msafi kama hakuwahi kufanya dhambi. Kwa nini? At-taubatu tajubu ma kana qablaha, toba inafuta yale yaliyokuwa kabla yake. Sasa tuangalie aina ya pili ya tawakkul. At-tawakkulu fil asbabi dhahira, kuna kutawakal katika zile sababu ambazo ni za dhahiri. Sababu za dhahiri, yani katika yale mambo ya kawaida. Haya tuliyoyataja ya nyuma sio ya kawaida. Kumtegemea kiumbe mwenzio katika mambo ya riziki ni jambo la kawaida? Hapana. Kumtegemea kiumbe mwenzio kwamba ana uwezo wa kukuponya? Hapana. Kumtegemea mayit na vitu kama hivyo. Lakini kuna yale ambayo ni ya dhahiri. Ikatolewa mifano, asema kamani yatawakkalu ala amirin, Kwa mfano mtu akamtegemea kiongozi au sultanin au mtawala au ayu shakhsin, au akamtegemea mtu yoyote, lakini mtu mwenyewe hayyin qadirin, yuhai na ana uwezo katika hilo ambalo kwalo kamtegemea.